India, crutch trekker. So this was, we decided to climb. Me and my team right here, it's Akila, Chandni and Paul from US. I'm from India and Sham from India, and that is Sijo from South Africa. So we all made a plan to climb Kilimanjaro, and we could only do this only because of Karibu. Yeah, only Karibu Adventures. We thank them really well, and all the porters who have supported us, all the guides we have been for all the 7 days. Really amazing experience, and this is one of my first international trekking experience, and I'm really happy to do it with Karibu Adventures from Tanzania. On the 5th day, the summit day, it was really tough to climb Uhuru Peak because the timing, we started at 11:30, yeah, half 11, and we reached there by half 8 in the morning. It was really tough. The climate was really challenging for me because even my crutches was getting iced, and with special assistance from the chief guide, Mr. McLeod, and my special assistant, that is Johnny from Team Karibu, we made it onto the top. And yeah, I need to please, yeah, this is Chief here. And thank you very much, Chief, yeah, for taking me up there, for taking us all over there.
Thanks so much. You're welcome. You're welcome. Forest
Yeah, thank you very much.
You're welcome, welcome.
Yeah.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yeah. Ya, safari kwa kweli ilikuwa nzuri na ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu tumemaliza vizuri na wote wameweza kufika kileleni. Ingawaje huyu bwana alipata shida sana kwa sababu ya baridi na upepo, lakini kwa sababu tulikuwa na ushirikiano mzuri wa timu nzima, tulijitahidi na amefika salama kileleni. Tulianza saa 5:30 na saa 2:20 tulikuwa tayari tumeshafika Uhuru. Kwa kweli tunashukuru.
Changamoto kubwa ilikuwa wapi?
Changamoto kubwa ilikuwa ni jinsi ya kuweza kumsaidia huyu bwana kutokana na kwamba saa nyingine unajua watu wa namna hii wanakuwaga na hasira, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kupambana naye ili aweze kutoboa, kwa sababu ili asiweze asichukie, kuweza kumplease, kuongea naye kwa upole, kumbembeleza mpaka akaweza kufika vizuri kileleni.
Nini ambacho labda pengine kupitia safari hii utakisahau?
Ambacho sitakisahau ni kwamba ni mara ya kwanza mimi nimefanya kazi mara nyingi na Wahindi, lakini hawa ni Wahindi wa kipekee wenye roho nzuri na wenye upendo mkubwa kabisa kwetu. Ya, na vile vile sitasahau kwa bosi wangu kwa kuona kwamba mimi ninafaa kwenda na hawa watu na ninaweza vile vile kuwafikisha kileleni. Sio kwa uwezo wangu, lakini kwa uwezo wa Mungu. Watanzania wajifunze wale wenye ulemavu au wale wa aina wenye mapungufu kama yeye kwamba hata wao wanaweza. Ndio.
Kwa ujumla niseme tu kwamba kufanya shughuli kama hizo za utalii kwa kweli inahitaji jambo ambalo linatoka moyoni. Wageni wanatoka sehemu mbalimbali, wanahitaji huduma, na sisi kama Karibu Adventure tunachokifanya kwanza ni usalama wa mgeni, alafu pili ndo kufika kileleni. Mgeni akiwa salama atakuwa na afya nzuri, atakuwa na furaha na atafika kileleni. Na pia tunachokifanya kingine ni kutengeneza timu ambayo inafanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu kule juu ingawa mazingira yanakuwa ni magumu, mazingira baridi, lakini unaona vijana bado wana raha, wana furaha na wanafanya kazi na kila kitu kinaenda vizuri. Hii ndo siri ambayo inayotufanya tunaweza kufika kwenye mafanikio kama haya. So guys, on behalf of the team, I say thank you very much for you to come and climb with us. We really appreciate. First, to trust us and to choose us. So just to see, you are here now, group of the people, group of the porters and guides, they get a job just because of six of you. And most of them, they have a family. So what they get from you, they're going to share with their family. So you are really important to us. So please, once you go back home, don't forget us. Be good ambassador. Go and split a positive things to Karibu Adventure. Let your friend know, and lastly, let them come and climb with us so we can make our life more progressive. So thank you very much. Asante sana. I expect to see you one time again. Please Come back, karibu. Kwa majina ninaitwa Frank Sabas, Managing Director wa Karibu Adventure and Safari Limited. Na sisi kama Watanzania tumezaliwa huku, tunajua haya maeneo ni ya kwetu. Wageni wanakuja, wanayatembelea, wanayafurahia tofauti na sisi. Tujijengee tabia ya kutembelea vivutio vyetu. Kwanza, unapokuja katika hifadhi unajifunza kitu kipya. Unajifunza jinsi ambavyo ya kutunza mazingira. Unajifunza jinsi ambavyo ya kukaa kwenye nature. Na ukifika huku unaweza kuwa na mawazo tofauti kutoka, umekaa mjini, ukija huku unakuwa peke yako, unakuwa na mawazo mapya, unawaza vitu vingi. Kwa hiyo tujenge tabia ya kuja huku. Hao wenzetu wakija wanakuja kufurahi. Na sisi pia tufanye hivyo hivyo, kile wanachokifurahia na sisi tukipate pia, na sisi tuwe na cha kusema. Au akikuuliza umefika Serengeti, umefika Ngorongoro, hujawahi kufika, na bei yake ni ndogo tu. Tunaomba mjenge mazoea ya kuja kutembelea hifadhi za taifa ili mjionee, mjifunze, muifurahie nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.